Kwa majina naitwa Saidi Rukemo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Wonderland Africa. Wonderland Africa ni kampuni inayojihusisha na mambo ya utalii pamoja na mambo ya usafirishaji. Lakini leo tuko hapa base sana ni kwa sababu ya kusupport TWENZETU Kilimanjaro. Ni idea nzuri sana ambayo nimeipenda, especially kwa waandaaji wakuu ambao wameiandaa tour hii na wameandaa msimu mzuri. Nadhani unaelewa kwamba mwezi Disemba watu wengi wanapenda kwenda Kilimanjaro, Arusha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi kama Wonderland tukapenda kuwepo mmoja kati ya wadau ambao tunaweza tukasupport TWENZETU Kilimanjaro kwa namna ya kusupport upande wa usafiri, kwa maana kwamba tukaandaa magari mazuri, Coaster, Alphard, kwa wale ambao watapenda. Alphard ni kwa wale ambao watataka kwenye upande wa VIP, na Coaster ni kwa sababu pia ya marafiki, familia. Najua nadhani wote mnaelewa, Disemba ni kipindi ambacho kinakuwa kina shida sana ya usafiri, especially kuelekea kaskazini, na inakuwa watu wengi wanapata shida. Kwa hiyo Wonderland tumekuja na hii solution kwa kuwa na usafiri kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26. Gharama za usafiri za kuelekea TWENZETU Kilimanjaro 2021 ni shilingi 80,000 kwa mtu mmoja, na gharama hii inagharimu usafiri wa kutoka hapa, inakuwa pia ina soft drink, ina free wifi na uzuri wa kwamba ni private full AC, ni Coaster ambazo ziko very classic na zinavutia. Kwa hiyo tutaelekea tarehe 24 ndo tunaanza safari zetu na kurudi ni tarehe 26 kuelekea 27, yani usiku wa tarehe 26. Kwa hiyo hizo ndio gharama zetu, lakini kuna upande wa magari kama Alphard ambayo hizo ni private kwa wale ambao watataka kukodisha Alphard kwa mizunguko ya pale mjini kuanzia tarehe 24 mpaka hiyo tarehe 26 kuelekea 27. Kwa sababu ni special request, watapiga simu kwenye namba zetu ambazo zitakazokuwa ni 0714 36 37 51. Utatupata Wonderland na tutakuelezea ni namna gani inakuwa na vitu kama hivyo.
Habari, kwa majina naitwa Irene Limo, ni mratibu wa tamasha la TWENZETU Kilimanjaro litakalofanyika tarehe 26 Disemba 2021 mkoani Kilimanjaro. Litafanyika kwa upande wa Mweka katika chuo kikuu cha Mweka, na kwa upande wa Marangu litafanyika Marangu Hotel. Tamasha hili litakuwa na mbio ambayo inatambulika kama Capital Mountain Run. Mbio hii zitakuwa ni mbio za kujifurahisha, zitakuwa kuna kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Kilomita 5 zitakuwa usajili wake ni shilingi 20,000 na kilomita 10 usajili wake pia ni shilingi 20,000. Mbio hizi zitafanyika tarehe 26 saa 12:30 asubuhi, lakini tarehe 23 Disemba tamasha hili litakuwa linachangia pia hospitali kwa upande wa Kibosho na hospitali baadhi kwa upande wa Marangu. Tunaomba pia wale wadau na wageni mbalimbali wanaotoka mikoa mbalimbali kushirikiana nasi kujisajili kwa wingi ili tuweze kwenda kutoa misaada mbalimbali katika hospitali hizi. Na tarehe 26 mbio hii kutakuwa kuna matamasha mbalimbali kama burudani, kutakuwa kuna band, kutakuwa kuna vyakula vya asili pamoja na michezo ya watoto. Tunawakaribisha sana katika tamasha la TWENZETU Kilimanjaro. Kuelekea tamasha hili, taarifa zetu zinapatikana katika tovuti yetu ya www.realpr.co.tz au unaweza ukatafuta kupitia namba 0719 710 567 na kurasa yetu wa Instagram na Facebook unaweza ukatafuta kupitia TWENZETU Kilimanjaro.
Kwa majina naitwa Joshua Kayombo, almaarufu ni naitwa Joka. Mimi ni race director kwenye mambo ya mbio haya, lakini leo nipo kwa ajili ya event yetu ya Twende Kilimanjaro ambayo itafanyika katika sehemu mbili tofauti. Moja itafanyikia Mweka na nyingine itafanyikia pale Marangu, lakini tukiwa na lengo kubwa la kuweza kutangaza utalii wa ndani kama ambayo thimu ambayo rais wetu anayo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunapaswa kuweza kutangaza utalii wa ndani, na huo utalii utatangazwa katika njia tofauti tofauti, lakini njia moja kubwa itatangazwa katika mbio.
Pale Mweka tutaanzia pale, kutakuwa na mbio za kilomita 5 na kilomita 10 ambazo tutazunguka kule kule ndani, itakuwa ni trail yenyewe, hatutatumia lami. Kwa hiyo tutafanya utalii wa ndani kwa sababu tutakimbia sehemu yenye milima, tutakimbia kwenye mabonde, kutakuwa na misitu, kutakuwa na madaraja, kutakuwa na maji. Kwa hiyo vyote tutaweza kuvifanya hivyo. Na same pia kitakachofanyika kule Marangu, kutakuwa na utalii kwa namna hiyo kwamba tutakimbia kwenye maji, tutakimbia kwenye milima, tutakimbia kwenye misitu, vyote kwa ajili ya kuweza kuenzi swala la utalii wa ndani. Kwa hiyo nawakaribisha wadau wote tuweze kushiriki kwa pamoja, tuweze kufanya hili jambo kwa kuendeleza utalii wa ndani kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana, na kutakuwa na michezo na entertainment mbalimbali ambazo zitafanyika kote. Itafanyika Marangu na itafanyika Mweka. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 Disemba 2021.